Amen.
Mara unatumikia Mungu, mara shetani. Utabakia munjia zile mpaka wakati gani? Eliya nabii anawauliza,
Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni.
kama Bwana ndiye Mungu, tumfuate yeye.
Bali ikiwa Baali ni Mungu,
Kama ikiwa Baali ile miungu ndo Mungu, haya sasa mumfuate yeye.
haya, mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno.
Watu hawakujibu. Amen.
Amen.
Meza maji. Haleluya.
Amen.
Niko naongea kitu ambacho nasema ndani ya utukufu wa Mungu. Ndani ya utukufu wa Mungu. Mungu ni wa ajabu. Nimesema kwa wiki hii ambayo imepita kwamba ukiishi muutukufu ya Mungu hauombe yake mahitaji. Ukiishi muutukufu ya Mungu haujiulizake ulizake, kwa maana utukufu ya Mungu muko vyote. Muutukufu ya Mungu muko hata majibu ya mahitaji yenye wewe haujue kama inakuwa. Watu walianza kufanya dhambi, watu wakaacha Mungu wa Israeli, watu wakafurahia kukula chakula. Mwanamke mmoja jina yake Yezebeli, yeye ndio chanzo ya mabaya. Yezebeli ni mtu kutoka nchi nyingine, hajui Mungu wa Israeli. Na Mungu alisema, Waisraeli msioe wanawake wengine, wasiwaletee tabia zenye haziko zenu, wasiwaletee miungu ingine, wasiwaletee ibada yenye haiko ibada ya Mungu. Bwana tusaidie. Uliza jirani, Yezebeli wako ni nani? Aliyekuletea tabia yenye haiko ya Mungu. Alikufundisha tabia zenye haziko za Mungu. Watu walikuwa wanafanya mabaya, hawakujua consequence. Consequence yake utukufu wa Mungu ikafanya nini? Ikaenda. Utukufu wa Mungu ilipoenda, wakashtuka mvua haikunyesha. Kumbe kusudi mvua inyeshe inabidi kuwe nini? Kama hakuna utukufu mvua inafanya nini? Hakuna mtu aliambia mvua usinyeshe. Hakuna mtu aliambia mvua usiende. Na utukufu ilipoenda, utukufu ilipokimbia, neno ikashuka kwa Elia akasema, matokeo mvua isifanye nini sasa? Kwa hiyo utukufu ikitoka hakuna mwatakulaani, utaanza kulaaniwa tu. Na utukufu ikikuya hakuna matakubariki, utaanza barikiwa. Utukufu utavileta. Sifa kwa Yesu Kristo. Basi Yezebeli alijua siwezi weza bomoa jamaa, kanisa, nchi na utukufu ingali. Kumbe nifukuze kwanza utukufu. Utukufu ikitoka watalumana, bakilumana ndawaua. Utukufu ni kitu ya kulinda. Ndio maana adui yako mkubwa haiko anakulaka pesa zako, mavazi, ndoa yako. Ule mwenye anakutoshaka kwa utukufu. Juu utukufu ikitoka uko sawa chupa ya mogote, mai ikiisha hautekala kwa madhabahu, unaenda kudishi. Kumbe importa kwako haiko buyana, ni ile mai yenye iko, ile contenu iko mwe. Na ndio utukufu ya nani? Kumbuka Adamu na Eva wakiwa mshamba la Edeni, utukufu ulipotoka wakajikuta wako wote uchi, wakajificha nyuma ya nini? Ya mtu. Mwa ile ile shamba hawawezi tena kutembea, mwa ile ile shamba hawawezi vuna, mwa ile ile shamba hawawezi kula. Hawezi kula na utukufu ulifanya nini? Hawezi fanya na utukufu ulifanya nini? Hawezi pendeza na utukufu ulifanya nini? Ndio maana maandiko yanasema Nuhu akiingia ndani ya safina, wanajua kuna she waliogelea mpaka wakatendre safina, wakagusa ku arche de Noe na wakapisha kudirisha. Lakini Noa akasema sikufunga, kilichofunga na mimi sikijue. Lakini Nuhu akasema siwezi fungua tu niko munini utukufu ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa ndani ya utukufu ya Mungu kuzini itapiga hodi. Ukiwa ndani ya utukufu ya Mungu ulevi itapiga hodi. Ukiwa ndani ya utukufu ya Mungu kuteta itapiga hodi. Lakini unaambia haiko mimi nilifunga, haiko mimi nilifunga, sitakufungulia. Watajua kuogelea. Haleluya. Kuna watu wanajua maisha yako ya jana na wanaweza kukumbusha hayo. Na nitakukumbusha, mtu anakukumbusha maisha yako ya jana anakuwa na chuki nyuma ya hiyo. Haiko tu anataka utukuze Mungu, lakini tu anataka kukuimilie. Mwambie jirani, unajua ya jana, lakini ya leo hautaijua. Ya leo iko mwa ajenda ya Mungu. Haleluya. Maisha ya jana Isikufanye mtumwa leo. Maandiko inasema wakapiga mkono kabisa, wakaogelea, wakafika ku ardhi. Lakini Noe akasema, si mimi nilifunga.
Kweli. Amen.
Si nani? Nini nilifunga? Utukufu wenu.
Amena. Amena.
Hakuna pepo.
Ndio.
Inazeeka tu.
Ndio.
Utukufu ya nani? Haleluya. Soma andiko ya pili kisha tukae. Roma 1:21.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu walipomjua Mungu
Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru.
hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru.
Amen.
Amen.
Amen. Kaa chini, mtu wa Mungu. Nataka niunganishe hii maneno mbili ya Wafalme wa Kwanza na Warumi 1:21. Watu walienda kumlima kuomba Mungu. Watu walikuja Siloamu kuomba Mungu, na Mungu wa huruma akajifunua, akajibu mahitaji. Kuliko waseme ni Mungu alitenda, wanasema formule ilikamata.
Amena.
Mungu alipotenda hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Ulikuja uzae, miaka ilipita, ulikuwa hujazaa. Sasa unazaa unasema ilikuwa tu wakati. Kwa maana hawakutaka kutukuza nani? Mungu, kwamba Mungu ndiye Mungu. Sifa kwa Bwana. Haleluya. Inabidi kujua kwamba wakati uko naomba, rudishia Mungu nani? Utukufu. Mungu hatendake juu iko anataka kitu kwetu. Kwa Mungu hakuna rétrocommission, lakini kwa Mungu kuko louange et adoration. Mungu anataka tumsifu, Mungu anataka tumwabudu. Ukivaa unasema ni juu ya Mungu, ukitembea ni juu ya Mungu, ukikula ni juu ya Mungu. Mungu yeye ile ndio anataka, hataki mwingine. Ukivala ngome haiko juu kanyagane, ni juu utukufu utaonekana. Haleluya. Haleluya. Tukipita katika utukufu wa Mungu mtaona kila kitu kitabadilika. Hakuna mtakuwa bora kuliko mwenzake. Hakuna wakiana kushinda mwenzake hapa. Hakuna mvalai kushinda mwenzake